Tarumbeta italia katika anga
Like this. That is how the trumpet will sound.
Iko Nini. So niko Masai za Doha kwa airport and nacheki vile musema that airport yetu inakuwa ni kama ngodha imetoboka. So acha tucheki ya China sikuweza kuichukua, but one of the things juu ya China ni naweza kuambia one thing juu yake, and story ni ya China imeacha hii zingine kabisa, like hauwezi compare hata hii. Hii ni kali, siwezi dispute, but there is something about China, I don't know what, I can't put a finger to it, but kuna kitu tu juu yake. Hii kitu yangu acha nimeamua, acha niweze kuweka mic ndio ione vizuri. Okay, this yeah, floor ibaki imeonekana, but yeah, kuna kitu juu ile ya China vile siwezi explain, but ni kitu kali sana. So naenda raundi nachekizi ma stalls, alafu nataka baadaye kwenda kwa place ya perfumes cause na vile watu were gonna believe that ukitembea majuu lazima ukuje kibea gifts. Such a bad belief. So place ni beautiful kabisa. Kuna hii place ya Mont Blanc, and yeah, I think so. Kumekuwa na the story ile ya Ruto, story ya kama tunafaa kubuild a new airport. Of course ukicheki airport kaa hii una notice that tunafaa kudo hivyo, but ile do tunatumia I think ndio shida. Najua tunatumia do mob kabisa, alafu of course kuna story za corruption zile zina happen, so na baki imeleta shida mob kabisa. So watu wanachukua ni kama mimi ni chizi jo, kwa sababu natembea nikijibogesha, but wataka kwa also na hii airport wabaki wamecheki ushaicheki JKIA, baki umecheki hiyo tofauti, cheki vile hii kitu iko jo. Sijui kwa nini bado na rank ile Guangzhou on top of this, although saizi linatembea hapa naona ni kama I guess it's a tie. Yeah. I think ni hivyo. Alafu kitu moja juu hii place ni ukitembea waga unasikia tu wasa wakibonga sheng. So hii inanionyesha that tutabaki tumerun airport of course. Tutabaki tumerun airport. Sisi kuna some simple things kama hata kuangalia bodi ya ni saa ngapi flight yako iko. Ya Kenya inakuwaga ingine ina aibu jo. Acha nicheki hii flight ni saa ngapi? Nairobi. Sijacheki. Oh, I think yetu alisema itakuwa few minutes tu. So napiga tu raundi na tumecheki vile hii place ni vast. Alafu apart from kuwa vast, vile place yenyewe pia ni beautiful. One of the things siwezi do ni hapa chikepo travel boutique, nichukue suitcase hapo nitakuwa nimechizi. Sasa hiyo nimetoka China kule, suitcase big kaa hiyo ni tao, I think ni tao nne, yeah, ile big kabisa. So ni crazy sana. Hizi jerseys niko sure ni bei mbaya because ni origi. Qatar Airways, wale mafala walitushinda league ndio hao, Champions League that is. Of course hiyo league ingine tulichukua. Yeah. So hii place ni big design, sikumbuki the last time ile nilikuwa hii area, sikumbuki ni wapi nilienda kuchukua maperfume cheap cheap, zinaitangwa cheapies. Hiyo ndio anachukulia watu. Kitry kuchukua hizi expo utachizi. Basi nacheki boss. So yeah, kwa inakaa itabidi nichape U-turn.
Nimecheki ni aje, ni aje, ni aje, ni aje. Kuna msee nangoja, naweza baki amenipatia some exclusives. But yeah. Alafu pia hii imekuwa ni chance ya kutest. Imekuwa ni chance ya kutest hizi nini kamera kucheki vile inaenda. Cheki vile hii place inakaa compare na ile shit tunakuwaga nayo. Imekuwa huu msee wetu aibi. So acha nita research juu ya hii airport tena, 'cause ndio nilisikia ilitengenezwa, inamaanisha bado hatuwezi tengeneza kitu kama hii. Unajua ile 375 billion yetu, at least 100 billion hapo inaenda kwa pockets za watu. So yeah. Ile yetu waga ni ngoza imetoboka mpaka hata huko allowed kushoot. Wow. Acha nitafute place. Acha nitafute place cheap ile naweza pata na perfume. Nijue ni aje. Nicheki simu peke yangu na record na huo boy pia anatembea akirekod. Hizi ma headphones za okay. Oh, niona machiki skala. Okay. Hey, morning. Iko Nini. Sasa hivi tuko kwa Hamad International Airport na cheki jo, kuna mpaka swimming pool. Nataka kujua tuko kwa airport, unaweza cheki hapo through hapo through hapo, na niko na Brayo. Brayo ni aje? Ni aje, ni aje?
Niko fresh kabisa, uko fiti.
Eh. Hii place jo, mimi sikuwa najua, nimekuja hii airport, I think hii ni mara yangu sasa ya nne. Sikuwa najua kuna vitu kama hizi.
Yeah, ziko.
Yeah.
So hii facility unaweza i-access for there is a fee huwa wanalipisha.
Eh.
Unaweza kuja uswim kama uko na layover tuseme 1 hour, 2 hours, 3 hours, 4 hours.
Yeah. Oh, okay. Eh.
Unaweza kuja ukaswim, ukashower, ukafanyiwa massage, kuna hadi gym area, so unaweza kuja ukafanya hizo vitu zote.
Eh, kawe ni
Alafu just to pass through time, ni one of the facilities wako the airport. So ni airport ingine amazing sana. Si place unaweza kuja uboeke within 5 hours ama kama uko na layover ya long.
Sio nacheki.
Unaweza ukakule.
Eh.
Alafu ni heated pool. So ina run 24 hours anytime any day, ukikuja unaweza piga ukaswim ukaenda.
Hakuna cheki pool depth imeandikwa hapo ni 1.2 meters, inamaanisha mtu hawezi drown, si ndio?
1.2 meters.
An adult.
Yeah, huwezi drown kabisa.
An adult unless apatwe na heart attack. Alafu nacheki like kuna mpaka place ya kuchill. Eh?
Kuna hizi sunbeds pia unaweza kuja ukachill hapo hivyo ukakaa ukaziona zote.
Okay. Hey, hii airport ni big lakini.
Yeah, sana sana.
So hii airport ilitengenezwa
Ilifunguliwa 2015.
2015.
Yeah, that was the year ilifunguliwa and then imekuwa operational, alafu recently wamefungua new gates.
Okay. Eh.
So bado ni kidogo, haitoshi.
Oh. Oh, bado itoshi.
So bado wanaendelea kuexpand in the upcoming years. I think wanaendelea kuexpand hizo pande zingine.
Because kitu funny ni hizi zote ni beds, but I doubt kuna time inakuwaga imejaa hivyo.
Hizi zote ni sunbeds, yeah. Haikwangi imejaa.
Si ndio? So there's a level of privacy.
Juu iko place yeah, level of privacy.
Oh, okay.
Alafu iko accessible to anyone, either uko business class, first class, anyone bado unaweza kuja ulipe hiyo fee kidogo, unaweza kuja ukaenjoy the facility.
Oh, okay. So wase bado na doubt tuko kwa airport, utabaki umecheck Hii ni airport yote. So alafu airport waga ni beautiful sana. It come to size, is it one of the biggest in the world ama just one of the, like, how does it compare size wise?
Sizes inakwanga debatable.
Yeah.
Dubai, tuko na Dubai, tuko na Changi ya Singapore, so zote ziko poa, but in terms of sizes sasa hivi yenye imeongezeka inakwanga, to be honest, kumbuki figures.
Oh, okay.
Yeah.
Because nataka so cheki like view ya kutoka hapa ndani ukiangalia huko chini vile inakaa hivi ndio view inakaa, na screens kibao. Hii place waga beautiful sana. So yeah, so apart from hii unasema pia kuna like hotel rooms, eh?
Yeah, kuna hotel rooms. So kuna 100 hotel rooms hizo unaweza book.
Yeah.
Tuseme uko na layover ya less than 24 hours, because juu ya security huwezi kaa kwa airport more than 24 hours. So lazima ukae maximum 24 hours.
Oh, sikuwa najuaga hivyo. Hauwezi
No, maximum layover ni 24 hours. Anything above 24 hours lazima uexit the airport, which means una exit unaingia the country.
Oh, sikuwa najua.
So
So ile okay, damn. Hauwezi kaa over 24 hours kwa airport. Na si nimekuwa nikisikia kuna nonsense fulani nilisikia ati wasiofanya asi waga ma stowaways ati waingiaga kwa airports kama za Europe, alafu wana flash passport zao, alafu wataka hapo like after 2 days ndio watokee wapatikane na immigration.
So with Yeah.
So of course kuna wasiovunja sheria, lakini but eventually wanapatikana.
Kuna wasee huvunja sheria. Eventually upatikana. See, everything iko kwa system already, wanajua time uli land, the next flight ni gani, so wanajuanga.
Oh, so
Mahali unatoka, let's say kama umetoka Kenya alafu unataka kuja kukaa hapa 36 hours, hawezi kukubalia ukuja, watakwambia either ubadilishe ndege ama ubadilishe siku ndio upate the next flight within 24 hours utoke uende.
Oh. Alafu na nini na what is it called na what can I say, like visa, tuseme nimetoka Kenya.
Visa into Doha. Visa into Doha is very easy. Unaipata within 24 hours.
Eh.
So hiyo lazima uapply separate kwa hiyo ndio office ya immigration, alafu wakiapprove unaingia tu.
Oh, okay.
Yeah. Yeah.
Alafu nje ingine naenda nje, naona nikaiko nje.
Nje ingine nakupeleka kwa gym area, alafu kuna golf area.
Oh, hiyo gym tunaiona.
Yeah. Yeah, tunaweza iona kwa hiyo.
Okay, sasa tuende hivi tucheki. So hizi ni zile vitu kama uko out there, work hard, uone soft life. Unakuja kwa airport, unapiga shower, unacheza mpaka golf.
Hey, kuna hadi golf.
Wow. Yeah. So hii ni kupush, si ndio? Okay. So nacheki kuna gym hapa.
Alafu hizi mbili hapa hivi ni train. So kuna train mbili zina work 24 hours za ku make sure minimum hii airport ukiwa na minimum connecting time ya 15 minutes, tunakuguarantee as soon as umeland hivi unaweza fika your gate as quick as possible. Alafu kuna magolf cars za kukupeleka the farthest gate, so within 10 minutes maximum utakuwa umefika from the immigration and all the way. Alafu airport ni smooth. Immigration ukimaliza more than 5 minutes, immigration yenyewe, hata kama ukwe visitor, tourist, nini nini, within 5 minutes haitakuwa itakuwa time mingi sana.
Oh, nimecheki, nimecheki, nimecheki.
So golf iko huko mwisho.
Alafu tulienda paje tukiwa nini? Tukiwa like Kenyans wakiwa wengi hivi kwa hii airport.
Wao recruit actually worldwide. I think ile venye tu Kenya tunakwanga bit chap chap, tunajua kujituma tuma kidogo kidogo.
Tunajua kuji Oh, 'cause mimi hapa nikikuja waga guaranteed lazima nisikie Sheng. Wasa wakibonga Sheng. Hii ni mirror.
Hapo hivyo kuna mira ya.
Okay, so sana za cheki hivyo. Hii ni gym, like a fully equipped gym and ni beautiful kama kawaida. Hapa kuna kitu yote imekuwa ni neat. So pale ni ile golf stimulator.
Ile golf simulator ya.
So nile msio uchepa chap.
Chaya.
Alafu inabaki imeenda nini? Oh, okay. Tem, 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 tem. Okay.
So
Alafu hii ndio kwa headquarters ya Al Jazeera waga hapa Qatar, si ndio?
yeah, inakwanga Doha.
So tunaweza baki wamecheki. Usikii kitu ufani ni sijaingia Doha. It's one of the things na need kufanya, I think.
Au unapoingia Doha, a very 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 beautiful. Actually ni more greener than Kenya.
Na need kuifanya hivyo na familia. Nibaki nimecheki ni aje.
Yeah.
Oh, okay. So hapa nacheki Vitality, hiyo gym, rules and regulations. Alafu kitu moja mtu wagafaa nini? Hata screen kama hii Kenya bado tunatumia vitu zingine za ajabu. Yaani something this basic Kenya hatuna.
Hii ni basic.
Una understand? Kuna vitu zile
So wanakwanga wameinvest in the best equipment ever, any day, anytime. So kama hizo zote ni Samsung, alafu hizi hubadilishwa every
Oh.
the moment imeonekana imezeeka zeeka, imechapa chapa, au kuja wanazi replace immediately. So hizi screen ziko everywhere kwa hoteli, everywhere, at least ya kuona flights zako, kujua unaenda boarding gate gani, at least ndio ujue iko gate gani unaenda as quick as possible.
Oh.
Kama sasa sasa unaenda Nairobi.
Okay. Na Nairobi I think ni 8:35.
Yes, Nairobi ndio hii hapa hivi, C25 ndio hii hapa hivi, 835.
If hii screen ya chini kabisa, hii hapa on your right, yeah.
Oh, okay. Kitu funny ni vile kuna time nilikuwa pale kwa nikikunywa coffee, nilikuwa naona hiyo notification ya C25 kwa nini yangu.
Yeah.
Na sikuwa na understand hii C25 ni nini.
Kwa hiyo app ya ni ya kukwambia boarding gate yako iko gani. So hiyo app iko hours in everything inakwanga, so ni a way unapatanga notification every, I think every 15 minutes kama hujaanza kwa boarding gate wanakuambia your flight imeanza kuboard. Alafu the moment umecheck in luggage yako inakwambia your luggage has checked in.
Oh, okay. Nacheki hii kitu inaendaga kila pahali, Barcelona, Jakarta, Frankfurt. Okay. So Nairobi natoka 8:35.
Departure ni 35, alafu boarding inaanza 7:35.
Okay.
Yeah.
Alafu of course kila mtu penda kuambia wasee ni Qatar kuna kuwaga na internet. So nilikuwa na watch hiyo game ya England na Croatia. So nimewatch nikiwa huko juu ya hewa na hiyo stream ilikuwa safi.
Speeds ni crazy, speeds ni crazy.
Speeds ni safi sana like ni. Nacheki hapa kuna last call. I think kuna vitu zingine zile. So mi kitu moja nasema saizi ukisikia that tunatry kubuild a new airport na feel aje? Because mi na feel like it's a good idea.
It's a very good idea
We might not love the way they are going about it, but we need it.
about it. Ukipiga hesabu the facilities ziko kwa airport yenyewe au airport imeinvest, it's crazy.
Yeah.
Ni comfort ya passengers ni maximum. Sahii hata ukitaka paramedics tukuitie sahii, less than one minute, less than a minute utakuwa umefikishwa hapa na umehudumiwa. So in case of any emergencies, everything iko done. Alafu ukijaribu kuangalia the number of employees wako employed hapa hivi ni wengi sana, ni ya almost unataka kuona golf?
Tunaweza toka hivi ama lazima tutoke hivi? Oh, tunalega. Oh, mimi nafikiri ni simulator peke yake.
Hey, golf, golf, golf. Ni simulator, but unaweza enda alafu i try uone.
Oh, okay. Unajua sijaichezaga golf. Mse podcast ucheza golf ni Obina. I think maybe. Iko Nini. So nimekuwa nikibonga na wasi wako US, najua na wasi wangu wako US jo. Kama bado hujajoin LemFi jo, nangoja nini? Make sure umetumia promo code IKONINI. But saizi wacha nibonge na wasi wako Europe na pia nibonge na wasi wako Brito. Usisahau kuwa join LemFi natumia promo code IKONINI so that on your first transaction ya €100 utabaki umepata €10 cashback. Na kama uko Britain, on your first transaction ya £100 utabaki umepata £10 cashback. So nangoja nini? Baki umechangamka. Na usisahau kuwa bado ukiwa hizo ma area za majuu utabaki umepay your bills hapa Kenya. Tuseme unataka kulipia madhako internet ama unataka kumlipia stima, unaweza tumia paybill haraka haraka. Madha anaweza kupigia juu akwambia yuko kwa line jo, anataka till, yani umwambie tu tuma till number, alafu unaingia kwa LemFi, unabaki umechangamka haraka haraka. So baki umechangamka, fika LemFi, tumia promo code IKONINI. Jia nini? LemFi ni international payments for everyone. Iko Nini. Kuna squash court hapa ilo na cheki. So hii ni squash court. Alafu hizi of course ni ways of making like a nini airport ibaki imetengeneza pesa. So kuna hiyo squash court unaicheki. Alafu kuna hapa hii ni place ya kufanya nini? Kuna cheki mavitabu.
Any place tu ya kuchill, just a lounge sitting area from kucheza golf, unaweza kuja chill hapa kama uko na family wamekuwekea books hapo unaweza ona.
Oh. Okay.
Yeah.
Alafu sasa hapa ndio room ya golf.
Hii ndio room ya golf.
Okay.
Yeah, ukitaka kujaribu unaweza.
Sawa, sijaichezaga golf life yangu yote. I think kuna boy alitry kutufundisha golf, eh? But I don't think nili understand.
So chukua golf hapo, unaweza igonga as hard as possible, yeah.
Ni yoyote, si ndio?
Hapana, hiyo ngoja ngoja, hiyo ni ya mtu wako lefty, chukua ile hiyo ingine.
I think alikuwa ametuonyesha. Nacheki vile anachoma juu, acha nitengeneze pesa ndio nijue kucheza golf. Oh, alafu hii surface imetengenezwa ikuwe kaa grass.
Ka gracia.
Kikanyago na naona ikienda nini.
Una feel, yeah.
Oh, okay. So
I think ni kwamba ungechukua driver hiyo kubwa.
kuna hii. Oh, driver.
Hiyo kubwa, driver, yeah.
Hii imeandikwa ping.
Yes, that one. Yeah, hiyo ni inakwanga one of the, itakuwa easy ya kugonga nayo.
Okay. Waso understand. Nilipeleka kwa best yetu anaitwa Joji. Alitufundisha ku cheki vile naishika kaa panga, kaa slasher.
Piga hiyo ball as hard as possible.
Naishika kaa slasher, naenda kuhata but haijalishi. Imeanguka kwa maji.
Yeah, imeanguka kwa maji.
Okay. Na sikuwa na feel kama ilikuwa juu. Haikuwa juu, ilikuwa juu. Nimegonga mpaka kijiti. Oh, okay. Poleni, wacha nitry mara mwisho. Alafu tuishie.
Hizi ni vitu mtu apatagi access every day. Kibata. So ni hivyo, alafu inaekwa juu.
Unaweka juu ya.
Okay. Hiya. Ama naweza igonga pia ikiwa kwa floor.
Unaweza gonga pia iko kwa floor, it's up to you. Si lazima uweke.
Okay. So I think naonaga wasee mpaka uswing. I don't inakuwagaje.
Inakuwa ni kutafuta balance.
Kwa wasee uswing naonaga. Ayayaya, hii kitu ni hard hivi jo. Nilicheki majuzi wasee wakidiscuss wakisema this is the most less pressure game ever. Juma fans hawajakubaliwa kutukana the opposition.
Yeah, hainanga pressure. I think mostly naionanga ikiwa sort of bado imeingia kwa maji.
Bado imeingia kwa maji.
Yeah.
Poleni jo. Acha nitafute pesa. Hii game hawezi cheza vizuri kama una do. So acha ni
So the whole point ya hii airport ni wame come up na iko na very many activities za kufanya, so at least hata kama uko na hiyo long layover, ndio kwa maana imewin awards mingi sana each year, best airport in the world, best business class lounge, nini nini.
yeah.
Hizi amenities zote ziko, hata kuna free wifi, very fast internet kwa airport yenyewe, on board pia kwenyewe juu ya Starlink, up speeds ni amazing.
Yes. Yes.
So si airline una
Kwa Starlink nimewatch game ya England na nini na ilikuwa game poa sana. Alafu sasa cheki jo, nimerudi na merchandise iko nini? Unaona je? Ni yani vile match imetengenezwa. Yani kitu tu achinko anaweza do.
Iko nini, but iko fiti.
Kenya I don't think kuna mtu yote anatengeneza vitu kama hizi. But so hiyo ni kwa mimi na try kucheza golf nimeshindwa, msijali. But yeah, kuja cheza golf hapa kama wewe ni nini. So wacha tunaweza tembea.
So wacha niende nikuonyeshe jacuzzi. Kuna jacuzzi pia.
Okay. Kuna jacuzzi.
Alafu kuna area pia wanapiganga, wako na showers. Sema umechapa flight yako umetoka kama sahii, maybe umetoka Australia, hizo 13 hours umechoka, unataka kuingia hivi upige shower. So unaweza kuja uingie gym ukapige zoezi yako, uende chini ukule haraka haraka, upige shower haraka haraka, alafu within 10 minutes uende boarding gate yako kama umechangamka.
Alafu pige shower haraka haraka.
That's the whole idea.
Oh. Yes. Okay. Wacha tuicheki jo. So hii ni place. So tunatoka hivi bado.
Yeah, tunatoka hivyo bado.
So exit vile tulifanya, vile tulikwambia. Kuna stories za squash. So stories za squash ni hiyo, nacheki hizo rackets ziko hapo. Alafu acha nipite hivyo. Nacheki tayari gym iko na watu. Watu wamekuja kupiga tizi. So mimi ni kutoka toka haraka haraka at least bila kudistract wasee.
Hello. Morning.
Tujue ni aje. Oh. Mtu anatokea hapa, hata kulikuwa na msee hapo na hata sikumcheki. Sawa sawa. Oh, hii place imeanza kujaja. Watu wameanza kukuja. So jacuzzi kwa wapi?
Jacuzzi kwa hiyo pande nyingine. So ziko na area mbili, kuna female side alafu kuna the male area pia.
Oh, juu hapa watakagi tabia za kihuni.
At least for safety reasons nini nini, so everyone female wanaweza separate.
Although hii country unajua iliashame US sana. Like World Cup ilikuwa hapa ilikuwa inclusive. Hii World Cup ya this time imekuwa ya upuzi yani.
Yeah, this World Cup ilikuwa very very inclusive.
Ya hapa ilikuwa 2022 ama 20.
It's a process ilikuwa very easy, logistics ilikuwa free from the airport ama unaenda, wali subsidize tickets very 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 low, at least kila msaize. Alafu security ilikuwa poa, hakukuwa na any acts of violence.
Ile hapa 22 si 18.
No, ilikuwa 20, 2022.
Ya hapa ilikuwa 2022. Hii ama before hii ya kipumbavu hii. Hii ya US imekuwa boring jo. Usijali, you are record.
Yeah, finished it. Can you see the jacuzzi? We have guests? Okay.
So, design. Oh, alafu kila pahali kuna hiyo
Kila mahali kuna hizo screen, so huwezi sema at least umeata flight yako juu huku unajua boarding gate.
hata flight journey.
Alafu pia tuko na hizo self service, yeah, I told you, self service kiosk. Yeah, you can close. Thank you so much.
Okay.
So hii ni main area.
Oh, hii ni area ma.
Alafu tuanzie huko. So hizi ni massage areas. Yeah, so hii ni ya male peke yake.
Oh, okay.
Massage room zenyewe ni 5 star. Yeah, ni 5 star.
Ndio chiki. Kuna nini hapo? Kuna hizi ya kuset the mood, eh? Hakuna mtu hapa.
Hakuna mtu.
Sikuwa nimeshtua mtu, nimekuja hapa kaanza kushtua watu. Wow, hii place inakaa vizuri tu. Oh, so hii ni massage room, eh?
Yeah, hii ni massage room. Unaweza ingia.
Okay. Nacheki massage room.
So hii ni massage room. Unaweza ingia hapa hivi.
Eh.
Everything ukajiseti, ufanyiwe massage yako, deep tissue 1 hour, 2 hours. Alafu ni very very professional massage.
Hata nacheki juu hapa kuna Tranquility Oil, almond oil.
Ni one of the best brands wanatumianga kwa ni very expensive brand, but again Anything.
Yeah, hapa I think hapa ni the best for the best bana. Hapa ni place unakuja kujithank. So yeah, kuna hiyo, alafu kuna hizi za kuset the mood tu, like the lighting. Alafu hii ni material gani?
I don't know ni material gani, but all I know is hizi marble chips zilikuwa imported.
Oh, so kuna sauna pia ama ni?
Yeah. Kuna jacuzzi.
Oh, ni jacuzzi.
Yeah, iko hizo straight.
So kuna hii nini, is another massage room. So hizi massage room ni kaa tatu ama ni?
Ni tatu, yeah.
Oh, ni tatu. Okay. Alafu hapa ni watch out for the slippery surface. Niko allowed kuingia hapa na viatu kweli?
Yeah, ingia, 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 ingia.
Okay. Tukiingia kwa wenyewe lazima uulize maswali. Oh, sasa hapa ndio kuna jacuzzi hapa.
So hii ndio jacuzzi. Yeah, acha nikuwashie ndio uone vile inadu.
Cheki.
So unaweza kuja hapa hivi na maboys wako kama uko na probably 5 10 hours layover, mkuje mcheze golf, upige tizi.
Kosi? I guess ni maji warm, si ndio?
Yani maji warm, ni heated.
Oh.
Heated pool. Alafu ni 1 depth ni 1.2.
Ati ni?
1.1 meter kwenda chini.
Oh, 1 meter.
But kuna place ya kusit. More like a stoolish, yeah.
Oh, so pia ni safe pia. Okay. Damn, alafu okay. Yenyewe kwa na do.
Na iko open 24 hours, yeah. Hapa kuna mashower area hapa hivi pia.
Oh. So hii ndio place tuseme umepiga tizi, una sweat, unakuja huku.
So hizi ni ma washrooms huko.
Oh, hizi ni washrooms. Eh? Chikile ni safi.
Yeah, inakuanga ni one of the cleanest airport in the world. Ukipata takataka chini ama maji imemwagika chini, coffee on me.
Oh. Inakaa. Also hapa ndio shower ziko.
Hizi ndio shower area. So hii ya kwanza inakwanga ya guests na wase disability, kama ni mtu wa wheelchair.
Oh, so hii ni wheelchair accessible.
Yeah, iko specifically made that way. Juu ni kubwa.
Okay. Okay. Alafu nacheki hiyo nini hot water, si ndio?
Hot water, cold water.
Ah, okay.
So ni shower cubicles mingi sana, unaweza ukikuja huko na kupatia amenities zote. Shampoo, shower gel, toothbrush, robe, everything yenye ungetaka kutumia. So unakuja unalipa that fee. Wako na different packages. I think tutauliza reception watakupatia enough nini.
Oh. So nimecheki hii ni ndogo. Umesema hii kubwa ndio wheelchair accessible.
Wheelchair accessible, yeah.
Alafu zingine ni ndogo na ni mob, eh? So huwezi sema 1 2 3 4 5 6 7.
Yeah, ni more.
Alafu hii ni gani?
Hii ni changing room sasa.
Oh, hii ni changing room.
Yeah.
Okay. So ni 7.
Place unaweza, alafu kuna place unarusha towels zako.
Alafu nauoniwa vizuri kabisa, caution wet floor. Sibaki umedunda uanze mambo mingi. To our valued guest. Okay. Hii place ni kali sana. Oh. Alafu zile ni malockers.
Hizi ni malocker. So ukikam au kupatia a full locker, unaweka ni password protected, unakuja unaweka your belongings ndani, unaenda unapiga gym yako, una swim as long as the time time uko huko.
Kwa sasa nakuja hapa ni msemo unapata amevaa Patek Philippe, si ndio?
But uzuri kwa safety wise inakuanga 100% guaranteed. Hakuna mtu anaweza. Actually Qatar ni one of the safest countries.
Yes.
Hata uache simu, usi book man, unaweza vile unaenda kwa hoteli una reserve table na hoodie. Si ukwenda unaacha na simu, unaacha wallet, unaacha credit card hapo, alafu unaenda kubook. Na hakuna mse ataiguza either.
Oh.
Either ukikaa too long, either utaipata kwa management ya Lost and Found ama utaipata tu hapo, no one ataiguza.
Oh, kuzima nikumbusha majuzi nimeenda kwa showroom ya Tesla. Nikaacha nini yangu inaitwa? Niliacha simu ndani ya Tesla. Nilipata hapo after 1 hour. Ingekuwa Kenya muhuni umeacha DT Dobie angekuwa shaiba. Kuna ujinga mingi sana.
Alafu hapa ndani kuna hydrotherapy tub machine.
Oh.
Yeah.
Eh.
Unaweza ingia tu.
Naweza ipush tu.
Yeah.
Okay.
So hii ni ya kupatia massage.
Oh.
Ni massage bed typically, but iko very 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 high advanced.
Oh, hii sasa.
Yeah.
So hii kitu yote ndio mtu access hivi. Sasa ulikuwa unasema bado hujui price, eh?
Prices siwezi ukitaka kutumia shower peke yake, I think inakwanga around 20 $27, but confirm kwa reception exact price ndio wapatie hiyo exact price list.
Sasa lazima ikuwe ni expensive, eh?
Alafu na yeah, massage sasa ina depend unataka 30 minutes, 40 minutes, 15 minutes.
Hii massage lazima ikuwe expensive.
Kuna different massages na different type vile ungetaka. Yeah.
Sasa kimeandikwa well system. So hii ni wa naicheki jo. Ni kama massage bed. Na alafu bado ndio mtu ana doubt tuko kwa airport, unaona bado tuko kwa airport.
Unataka kuijaribu?
Unacheki. Hii inawezekana?
Haya. One minute.
Sawa, mzanishikia hapo.
Wacha lazima kuja uiseti.
Oh, unataka kuiwasha? Okay.
So acha nichapue massage kidogo hapa. Alafu ndio mjue you should know people. Haya, iko mpaka na speakers. Hizi speakers ni gani tena je? Alafu hii time napigwa massage nafaa kujua niko karibu kwenda kuboard. Oh.
Usikiaje hiyo massage?
Massage kali jo.
So inatakanga maybe umechapa kama flight yako kutoka China imekuwa long, unakuja hapa hivi unashower, unapiga massage yako quick fast, alafu ifike matime unajiondoa.
Acha nipate at least ifikie mgongo alafu tuende.
Eh.
Haijafika kwa mgongo, naona inateremka.
Haina shida ikiteremka hivyo hivyo hivyo.
Oh. Lower back ipigwe kabla niende. Yo, unaweza stop hiyo. So, wacha nicheki niko na oh, now boarding. Okay. Shaanza kuboard but nimeambiwa nisikuwe na shaka. Mambo yataenda vile yanafaa kwenda. So nacheki jo. Airport ni beautiful sana jo. Probability ule msee unaona pale chini ni Mkenya ni very high. Hii place imejaa tu wa Kenya, like tuna run hii place inakuonyesha vile we are very like we are professionals. It's just that wasee wa gava ndio tuangusha, but tuko professional sana. Cheki vile hii place ni beautiful jo. Ona jo, ona. Ni cheki.
Ngoja kuangalia wameenda wapi? I think ndio wameenda briefing or something.
Oh, so iwezi nini? Si niko sure nitarudi hii airport. Siku moja nikirudi tunaweza
Jioni sasa uko na enough time, I think boarding yako almost inaanza. Yeah, unaweza kuja tu.
boarding yangu ishaanza hata.
So hizo ni train mbili kama unaziona, so ina pick from gate C1 na kupeleka hadi up to gate C10, then una drop, then unatembea pale mbele.
I think ni okay.
Alafu kuna golf cars everywhere, free for anyone to use.
Okay.
You can any golf car unazisimamisha. Unazisimamisha and then wakawaambia which is your boarding gate, alafu anaenda wakidrop wasee hivyo hivyo. So hii time inakwanga peak sana kwa sababu every 2 minutes kuna a flight in a land.
Oh.
Actually every 1 minute there's a flight in a land na kuna flight ina take over the same, ina depart at the same time.
Damn, 24 hours.
No, only mostly time kama hii inakuanga peak period, yeah.
Oh, time kama hii. Okay, asubuhi asubuhi ya Qatar yenyewe.
Hiyo rush. Yeah. So most flights was inakuja around this time, alafu sasa ndio zinakuwa na ma connecting flights.
Oh, okay.
So that's why unaona sahii airport inakuanga very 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 busy at this time. Yeah.
Watu wanafaa kujua like Qatar iko on Kenyan time, si ndio?
Yeah. Same Kenyan time na Kenya.
Tuko the same time zone. So yeah, hiyo imekuwa like a quick tour ya hii place. So hii place tulikuwa ilikuwa ni nini?
Inaitwa Vitality Spa.
Oh, Vitality Spa.
Spa.
Yeah.
Ama unaweza ulizia tu any staff ile siku unakuja swimming pool iko wapi? Everyone anajua mahali swimming pool iko, atakwambia.
Yes.
Yeah.
Yeah, so kwa wale watu wametujoin jo, Iko Nini, asanteni jo. Iko Nini.